Masagara, Masagara bwana, unatembea hapo, unajua mko na game.
Game gani jameni?
Si game ya Newcastle.
Game siko kwa fixture. Kitabu si ni ya Carrick. Fixture siko hapa. Carrick sasa ashapitia hiyo kitu. Na kama Mea bana sasa kupigwa ni noma. Watu wanataka kukaza kwani Bruno amekufa?
Ako.
Haya Mbeumo Sasa ni Lammens.
Mzima mzima. Ako huyu.
Cunha.
Bwana mzima.
Sesko.
Aja.
Hawa si ni wenye bao jameni. Hao wanaenda kupiga Newcastle kuua. Tunaenda hapo St James Park. Akili ni W ni ngapi? Points ni ngapi?
Ni tatu.
Points ni ngapi?
Ni tatu.
Tunatoka nao mzima mzima tukienda wapi? Tukirudi wapi? Tukirudi wapi?
Old Trafford.
Tukirudi wapi?
Old Trafford.
Bana sasa kupigwa ni noma. Hii kitabu ya Carrick sasa hii. Hata sasa hatupeani. Hata jezi wanajua sasa hii. Hiyo mambo yao tuliacha. Kila mtu apambane na hali yake. Hii kitabu ya Carrick imebeba tactics zote za Premier League. Arsenal wakipata hii wanaenda na ligi.
Mbaya.
Man City wakipata hii wanaenda na ligi. Liverpool wakipata hii wanaenda na kikombe. Kila timu ikipata.
Na bali
Lakini Manchester United sasa hii iko na hii kikombe. Hii kitabu. Hii kitabu hatuachilii. Hii ni ya kumaliza huko mbele na kupiga kila mtu kwa hii Premier League. Sasa hii ni mbaya. Tupewe PSG, tupewe Barcelona, tupewe Bayern, tupewe hizo timu zote combine.
Lakini Real hapana.
Real ni second home.
Sasa ni mbaya.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho, ajionee kwa ni mbaya. Ni mbaya watu wangu wa Arsenali. Ati maadui wanataka kukaza hadi kesho. Ati wanataka kazia Brighton, ati tupige si Arsenali. Hatuwezi pigwa na Brighton. Na tulisema kupigwa maybe munju, maybe picha na maybe salute. Watu wangu wa Arsenali bwana. Kesho niko hapa kikao rooftop Ruiru. Kikao rooftop Ruiru. Mkuje, mkuje, tutaweka mawe vibaya sana. Tutaweka mawe vibaya sana. Ni majembe saizi pia. Ni majembe saizi pia. Ni mbaya. Kujeni mapema mjionee. Kushuka maybe stairs bwana. Maybe stairs bwana. Hii ndio team. Hii ndio team. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Manchester United wakipiga Newcastle bana, mniite umbwa bana. Manchester moja ya Michael Carrick at yours Carrick ball Carrick book wakipiga Newcastle leo mniite umbwa. Pale ni St James Park bana, pale patakatifu. Saa hii tumejaa ngori kama Newcastle, tumejaa ngori. Tunataka kukazia Man U wasiende Champions League. Unataka kupiga timu kwa Champions League Manchester United aje? Hii inapatana na Barcelona na Man U hawapatana hata na no ile ya conference hawajapatana na timu kama hiyo. Wanapiga Newcastle aje surely? Anyway, mkipiga Newcastle mniite umbwa juu hamwezi piga hiyo timu. Hata kama Woltemade yuko, sijui ni mgonjwa virus ama nini, lakini hamwezi piga Newcastle home. Hamtupigi bana, ni mbaya.
Even if we win with one goal, this is a must win for us. But inaweza kaa mbaya.
Hi, Anet.
Hi.
The Premier League game 29, yeah?
Yes.
Manchester City are going to take on Nottingham Forest. Hii game itakuwaje?
Itakuwa noma juu Man City hatuko best. We are not doing well.
Amko best in terms of?
Second half tuna concede mabao.
But you guys have won 5 games in a row.
It is okay. When Man City gets to this point of the season, we win. But we have very many scrappy wins. Tunajua hivyo. Kama ile game tulicheza juzi tukashinda 1-0 lakini Leeds karibu tumalize. Walikuwa na kurwada. So I think for us this is a must win. Even if we win with one goal, this is a must win for us. But inaweza kaa mbaya.
Umesema expectation hii game itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Man City when you get into the final runs, kama vile Wolves inafanyia watu, it becomes difficult, especially ukiwa na team zenye zina fight kurudi juu huko juu, especially page 2, page 1, you anga tricky.
Do you think that the 5 point difference ya Arsenal na Man City inapatia Pep a lot of pressure?
Pep has been here before. He's a winner. I mean, remember there's a season we beat Arsenal with 2 points only. So I think Arteta is under more pressure than Pep because Pep, I mean, whether he wins it or not, he's forfeited. He has a Champions League. He's won several FA Cups, several Carabao.
But somewhere I saw that a certain season in 2021-22, Arsenal was 8 points ahead. The same game week 29.
But that was in February. Remember, we're in March, yeah? So it's a bit tricky. It's very, very tricky. So as we go into this match week, we're thinking that if we drop points in this match week, it will be over because there'll be now, what is it, an 8-point difference? And 8 points with what, 9, 8 matches to go is very tricky. But remember, Score prediction.
Score prediction hapo.
Man City, we're going to win 2-0, 2-1.
2-0, 2-1.
Yeah. We are going to concede.
You are not settled.
We're going to concede because our defensive has not been the best this season. So 2-1. Yes.
Run full time.
For the first time Carrick ball inaenda kugeuka karaoke.
Sasa vibes.
Yes.
Nimepigwa vita sana. Nimeulizwa sana Master Vibes ako wapi?
Yes.
Ulisema vizuri mtapiga Arsenal, hamjaipiga. Ukapotea. Jitetee.
Sikupotea. Nilikuwa out of Sikupotea.
Waangalie bana, acha kuniangalia.
Nilipata business trip out of the country. But right now nimerudi. So watu wana behave as if ati Arsenal kupiga Chelsea is a big deal. Si wamekuwa wakitupiga.
So it's not a big deal.
So ulisema hii ya 10 sasa ifiki.
Wametupiga for over five, it's five seasons or four seasons, five seasons. Yeah, now in those five seasons tumebeba vitu mingi kualiko hata vitu za maana. Yeah, so
Chelsea shifts their focus to Aston Villa, where they are traveling to the Aston Villa, yeah?
Yes.
Hii game itakuwaje?
Ah, hiyo game itakuwa ngumu juu tunaenda pale Villa Park.
Villa Park, yeah.
Yeah, but what I want to promise Chelsea fans, ile ilikuwa ya mwisho,
The number of times you promise Chelsea fans.
Yeah.
Hey.
Sasa hii wanisikilize, hii inaenda kwa mwisho sasa. Hii kupigwa itakuwa tunaona tu kwa timu zingine maybe.
Aston Villa ilipiga Chelsea first leg ya uchungu. Come back tena.
Yes. Ah, hiyo si shida. Ah, pia sisi tunaenda kama walitupiga kwetu, pia sisi we can beat them at their home stadium.
Umesema kama wale
Kama walitupiga kwetu, so walitupiga Stamford Bridge. Pia sisi tunaweza wapiga tu kwao pia. So sahii kupigwa maybe sahii fans wa Chelsea kupigwa sahii maybe mfungue sasa highlights juu sasa sahii hakuna kupigwa tena mpaka season iishe.
Score prediction?
Tunaenda tena pale 2-1 tena. Yeah, sahii Cucurella pia amerudi. Kuna positives mingi sana.
Other big games of the night, yeah? Brighton takes on Arsenal, Man United takes on Newcastle United, and Man City takes on Nottingham Forest.
Yes.
Hizo games nazo, nipate tu predictions zako.
Aha, naona Brighton unajua wamekuwa fiti. Hata kocha wao aliongea akasema.
Prediction, yeah?
Prediction naona draw pale ya 1-1, 2-2.
Man United, Newcastle.
Man United Newcastle, I think for the first time Carrick ball inaenda kupotea chini ya waba. Yeah, so tunaenda kuona pale 1-0 ama 2-1 kwa Yeah, pale pale sasa for the first time unajua wanaenda pale wakiwa confident, but Newcastle uliangalia venye Newcastle walikuwa wanarusha mashot pale Everton.
Umesema ya uchungu. Ni mbaya.
Yeah, so I think for the first time Carrick ball inaenda kugeuka karaoke. Karaoke ball.
Man City, Nottingham Forest.
Yes. Manchester City is going to win. Wako nyumbani Etihad na walishapiga tayari Nottingham away. So it's going to be hard juu Man City pia unajua ni timu ya ofisi. Pale pale Etihad ni ngumu. So Manchester City, I think it's going to win 3-1.
Tupatane full time.
Sawa sawa.
Mungu Baba.
Mungu.
Maadui wamekaza.
Wamekaza, Baba.
Wanataka tuwape hata nusu. Mungu kataa.
Amina.
Mungu kataa.
Mungu Baba.
Hata usitume mtu, Baba.
Mungu.
Kuja wewe mwenyewe.
Kuja Baba.
Kuja mwenyewe.
Shuka.
Maadui wametukazia.
Wamekaza.
Kesho tuko na Newcastle. Pale St James Park.
Yes, Baba.
Mungu Baba.
Tuwape, Baba.
Naweka maplayers mikononi mwako.
Kabisa, Baba.
Naweka Bruno Fernandes mikononi mwako.
Huyo Bruno kwanza.
Naweka Sesko mikononi mwako.
Sesko, Mungu Baba.
Naweka Mbeumo mikononi mwako.
Mbeumo moja.
Naweka Cunha mikononi mwako.
Kabisa, Baba.
Na usisahau goalkeeper wetu Lammens.
Lammens mwenyewe.
Usisahau goalkeeper wetu Lammens.
Kabisa, Baba.
Harry Maguire, Lord Maguire.
Yes, Baba.
Pia ako hapo nyuma. Katikati tuko na Casemiro.
Mungu Baba.
Katikati tuko na Mainoo.
Mungu sikiza.
Mungu Baba, Bruno Fernandes.
Mungu.
Aweke maassist kama vile inafaa.
Yeah, Mungu.
Aweke mabao vile inafaa.
Wape.
Sesko aende kufunga mabao.
Mabao.
Kama kila siku anafunga mabao.
Kabisa.
Mungu Baba, tunakurudishia shukrani.
Kabisa, Yes.
Tunakurudia shukrani. Mungu Baba, tunaweka Manchester United mikononi mwako.
Kabisa.
Coach Carrick mikononi mwako.
Kabisa.
Mafans wote wa Manchester mikononi mwako.
Kabisa.
Mungu, tuko na Newcastle. Maadui wamejaa ngori.
Mungu Baba.
Maadui wanataka tuwape hii.
Mungu sikize.
Mungu anataka tuwape lose. Lakini Mungu Baba, najua ni win kila siku.
Sikize huyu.
Tunaomba na kuamini.
Amen.
Tunaomba na kuamini.
Amen.
Manchester United maisha. Manchester maisha. Amen.
Na unapata fan wa Chelsea na kichwa wake kubwa. Bora ndani imejaa kokoto. Anasema atapiga Aston Villa. Unapiga Aston Villa gani? Niko nimevaa leo jezi ya Aston Villa hivi ni kazi. Alafu piga Aston Villa aje? Eh? Bana Chelsea, mnajua ni bibi yangu nimekuoa. 11 games ndio nipiga. Leo nakupeana kwa Aston Villa. Na umake sure umerudi diameter iongezeka. Juu ukiongezeka utabaki huko. Anyway, na kena maisha ni kwamba Chelsea isipiga Aston Villa pale Villa Park. Naona kama Chelsea pia Champions League inawatoka. Dreams ya kucheza Champions League inawatoka. Bana vuteni Liam Rosenior kazi. Mlete kocha Kusija za kupeleka Champions League. Rosenior amezoea vini conference huko Strasbourg. Nataka kuniambia nini hapa? Bana Chelsea lazima umwe, lazima umwe. Na wakishinda uniite umbwa. Juu hawezi shinda Chelsea.
Brighton, be warned. Be freaking warned. As you are going to play with you, our mission is very simple. Switch you from bright on to bright off completely, because there's nothing bright you're going to see. In fact, our Arsenal superstars are going to make sure that their stars are shining bright on your home. Yeah, because this is Arsenal. We mean business. Oh, and guess what? The bag of goals is here, and the bag is in need of goals. It is up to you, Brighton, to decide. Do you want us to score 3? Do you want us to score 4? Decide and let us know. Yeah, because this is our season. Anyway, Arsenal the best.
Far above the rest. Simple. Tukutane hapa ndani ya Alpha Kir Lounge, Mirema Drive. We watch this game as we are taking off Brighton completely and throwing them off. Wewe.
Game itakuwaje basi?
Hiyo usiniulize, ulize Newcastle. You want wanangoja kichapo.
The next Premier League match, yeah?
Yes.
Man United are traveling to the St James Park.
Ai, tumechoka bro.
Kupatana na Newcastle United.
We are tired. Hiyo game si walete tu kesho. Bora mbona tena Wednesday? We are tired. Mbona wanataka wanaweka intervals of days?
Si ni Wednesday?
Ya nini? Kesho tunafanya nini?
Oh, ikuwe Monday.
Monday, kesho tunatuna game. Hata leo tu, leo hata kuwin hiyo game tulikuwa tunafanya nini?
Squad ni kubwa.
Squad si ni sawa? Sasa hata Na ingalia benye anashanda.
Hata Amad amecheza dakika 2.
Sasa hata tujui tuanze nani. Ni mbaya. Sasa kwa kianza ni bao.
Basi game itakuwaje?
Akikuja next ni bao.
Game itakuwaje basi?
Hiyo usiniulize, ulize Newcastle. You want wanangoja kichapo. Newcastle itapigwa. Watapigwa.
Unajua watapigwa aje lakini watapigwa.
Watapigwa. Yaani sisi wajue tukienda hapo kwao waachilie, wafungulie haga ziingie kama risasi.
Hata wakiamua kuja pia ni
Hata wakipenda wakuje mtaa wakuje. Bana maza sasa inakula watu.
So in short wakimbia asubuhi waweke points hapo na kwa mailbox.
Venye Lewis anasema kunyonya. Maji inanyonya watu sahihi.
Toulouse.
Toulouse.
Kitu inatenganisha Brighton na kichapo ni masaa tu. Sahii hatutambui. Sahii hatutambui. Sisi tunaingia kwa American Express tuchukue 3 points tukirudi kwetu Emirates. Sahii ni mbaya. Sahii ni mbaya. Kinga asharudi. Asharudi na anaanza game. Itakaa mbaya. Anyway, pray for Brighton. Pray for Brighton United. Anyway, wenye wanataka jezi ya GVC ndio hii hapa. Tusha restock hapo Zere Sports Style Hub. Wewe kujia yako ama uchukue namba kwa bio, upige useme unaitaka wapi. Tunakutumia kwenye huko free of charge. Ukishanunua delivery ni free. Chukua namba yako kwa bio, piga. Kwani ni kesho.
Sasa ya Chelsea inanipea wasiwasi. Chelsea inanipea stress. Chelsea inanipea stress. Arsenal inatupiga mara tatu. Arsenal inatupiga mara tatu. Arsenal inatupiga mara tatu sisi. Mimi najiua.
Ah, wewe tulia. Nini inafanyika?
Arsenal imetupiga mara tatu.
Mara tatu sasa, mara tatu pekee yake unaogopa.
Mara tatu.
Tulia bro.
Mara tatu.
Na I know.
Hiyo ni stress gani?
Na feel pain yako.
Mimi hata niende.
Ah, wewe usijiue. Usijiue, hapa ni mbali.
Mtu wangu, sitaki hiyo stress.
Hapa ni mbali.
Sitaki hiyo stress.
Hapa ni na wewe kidogo. Nataka ukae hapa kidogo. Sitaki kukaa hapa, nataka kukaa hapa kidogo. Nataka kuingia kwa Danko kidogo. Kuna kitu nataka kufanya. Ama narudi na kupeleka home. Wewe oh, hapa ni kwa Danko. Oh. Hapa ni mbaya. Danko. Wewe tuko na wewe? Nauliza, mazi sasa hizi jezi nataka jezi frame ya Manchester. Ndio sasa hii tunapiga watu mazi, nataka kuweka kwa nyumba yangu.
Yes.
Kwanza ile Arsenal, ile tulipiga Arsenal 3-2. Unaweza niwekea hivyo kwa hiyo frame?
Nitakuwekea kabisa.
Si uni hiyo ndio bana, nimetembea nimetoka huko nilikuwa natafuta Danko. Danko kumbe iko tu bazaar.
Iko tu bazaar.
Eh? Third floor.
Third floor.
C5.
C5.
Karibu ni miss mazi, karibu niingie kwa duka ingine. Kumbe ni hapa, hebu nitolee kwanza, nataka kuona hizo samples.
Wewe hata niko na jezi yako.
Uko na jezi yangu?
Niko na jezi yako.
Ulitengeneza saa ngapi Danko? Wewe pia unapenda kunisurprise.
Ah, nimetengeneza.
Hebu nionyeshe nione.
Ngoja nikuonyeshe.
Na ni kubwa hivi?
Ni kubwa.
Oh, nimesahau timu ni kubwa. Timu ni Manchester United. Na umeweka mpaka captain. Umesema hizi ndio mnaunda huko.
Unacheki mpaka iko na logo.
Wewe hii ni mbaya. Watu wangu, hii ni mbaya. Na sasa apart from hizi jezi frame, nini tena mnatengeneza?
Kuna frame nyingi sana.
Photo frame. Mpaka ya medal.
Hata medal.
Si niliwin medal. Oh, niliwin kwa ndoto.
Hata uko na medal yako tunakuwekea.
Nini hiyo?
Medal.
Okay, sasa hata nianze kujituma. Sasa nianze kujituma.
Picha tunaweka picha.
Hii ni mbaya.
Tunaweka kila kitu Tanzania.
Sasa umesema hii inaenda nayo?
Hii itaenda tu nayo.
Hii ni mbaya.
Iko fit. Weka tu hapo kijana. Iko fit sana.
Nini unangoja? Angalia wenye wananiangalia, nini unangoja jamani? Mpige Danko Frames.
Welcome to Danko Frames. Danko Frames are located at the Bazaar, third floor, shop C5 along Moi Avenue, Nairobi CBD. Frames are available in all sizes. WhatsApp, SMS or call us on 0714 411640. Welcome to Danko Frames.
Mtoto analilia nini?
Mtoto analilia jeshi.
Muache ataona mwenyewe.
Muache ataona mwenyewe.
Mtoto analilia nini?
Mtoto analilia jeshi.
Muache ataona mwenyewe.
Muache ataona mwenyewe.
Iran tujaribu, tuko na majembe na tunaweka mawe.
Iran wakitujaribu tuko na majembe na Tunaweka mawe.
Iran msijaribu, tuko na majembe na tunaweka mawe.
Iran mkijaribu, tuko na majembe na tunaweka mawe.
Mtoto analilia nini?
Mtoto analilia jeshi.
Muache ataona mwenyewe.
Muache ataona mwenyewe.
Mtoto analilia nini?
Mtoto analilia jeshi.
Muache ataona mwenyewe.
Muache ataona mwenyewe.
Hatuwezi kuwa bila power.
Yeah.
Mbaya.